Nakushukuru sana mtangazaji. Awali ya yote kabisa ni kushukuru katika swala zima la umoja wetu wa umoja wa vijana wa wilaya yetu ya Ubungo. Wilaya yetu ya Ubungo ni wilaya ambayo imekaa kimkakati, ni wilaya mojawapo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Wilaya yetu ya Ubungo ina jumla ya kata 14, ina matawi ya Chama cha Mapinduzi yasiyopungua 137. Hivyo basi wilaya yetu ya Ubungo ina tarafa mbili za kiuchaguzi, ina majimbo mawili ya kiuchaguzi. Hivyo wilaya yetu ya Ubungo, karibuni sana katika wilaya yetu ya Ubungo.
Aha. Katibu wangu, vijana wengi wanalalamika kuwa inapofikia kipindi kama hiki cha uchaguzi, wao wanabanwa, hawapewi fursa ya kugombea nafasi mbalimbali. Unasemaje kuhusu hilo?
Katika maeneo mengi ya wilaya yetu ya Ubungo tumejipanga kama umoja wa vijana. Jambo la kwanza kabisa tumeweza kuhamasisha vijana wengi kuweza kujitokeza katika maeneo mbalimbali, kwa hasa katika nafasi ya kugombea ndani ya chama pia moja na jumuiya zake. Tumetoa maelekezo kwa vijana hasa kwa ile kauli mbiu ya mheshimiwa wetu ambaye ni katibu wetu wa CCM Taifa, ambaye alitoa maelekezo kuhamasisha vijana wote nchini kuweza kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama, lakini hivyo tu sio kwenye chama tu, hata kwenye jumuiya zake. Sisi kama vijana tumeweza kuhamasisha. Lakini jambo lingine tuna kama swali lako mtangazaji uliosema, kwambie tu kwamba katika wilaya yetu ya Ubungo vijana wengi wamejitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama, na wamejitokeza kwa wingi hasa kugombea katika nafasi ya chama ili kushika nafasi ya uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo niseme tu kwamba umoja wa vijana tumejipanga, tuko tayari na tutaendelea kuwa tayari katika swala zima la kuweza kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama. Lakini pia niseme kwa wale ambao ni vijana wanaogopa kugombea nafasi ndani ya chama, niwaombe na nitoe rai kwenu kwamba nendeni mkagombee. Chama ni chetu sote wanachama, hivyo hakuna mtu mwenye hati miliki ndani ya chama hiki kwamba lazima yeye agombee au apatikane kwenye nafasi hiyo. Niwaambie vijana wenzangu hasa wa wilaya ya Ubungo, nafasi ya kugombea ni yetu sote. Hivyo niwaombe kila kijana akapambane katika maeneo yake kwenda kugombea. Hakuna mtu mwenye hati miliki na chama hiki, maana kila mwanachama ana haki ya kikatiba kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama.
Mna maandalizi gani kwa sasa mnayoyafanya kwa ajili ya sensa hasa vijana?
Jambo la msingi sana katika kipindi hiki ambacho ni cha sensa, na mimi niseme nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anazozifanya kuunganisha nchi yetu kidemokrasia, lakini pia kuweza kupanga siku na umuhimu wa kuweza kuweka sensa. Hivyo kama vijana tumeweza kutoa semina na maelekezo kila kijana kuweza kujitokeza kuhamasisha vijana wenzao kwenda kujiandikisha katika siku ambayo itakayokuwa imeandaliwa maalum kwa ajili ya swala zima la sensa. Hivyo kama umoja wa vijana wilaya ya Ubungo tumeweza kuwaandaa vijana na kila kata kuhakikisha kwamba vijana wote walio katika maeneo yao kuweza kujitokeza kwa wingi katika swala zima la kuweza kujiandikisha. Lakini pia tumeweza kutoa taratibu na miongozo kwa vijana kwamba kila kijana lazima ajitokeze kwenda kuhesabiwa na kuandikishwa katika swala zima la sensa. Niwashukuru sana.
Ubungo yetu, asante sana.
Fahari yetu.